Mohammed.
Nipe hiyo list.
Where's print out for the list?
Soma soma tuko hapa tu.
Haya.
Print out.
Kwa sababu hapa ni one place with everything. Mahali tuko hapa kuna, despite kufanya biashara ya manguo, kuna biashara ya kitchen utensils. Mnasikianga huko tunauzanga hiyo shimo kando, lakini ndio nitawafanyia discount, eh? Bado ni hapa. Sasa hii godown hapa, kuna godown mahali wanaweka vitu za kitchen utensils, ma electronics, mafriji kama hizo ambazo mmepata pale
Na zile non-stick sufurias.
Na zile non-stick sufurias. So the reason why niliwaambia muweka kwa group, unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya kitu kimoja. Hizo non-stick watu wanajua vile zinatokanga za UK. Kuna za UK na kuna za China. Za China baada ya hata ya miezi kama 6 hivi unakutanga already shaanza kuona sufuria yenyewe. Eh?
Pika mara mbili ugali.
Bas ukipika mara mbili ugali inaweza toka baka na ile karatasi. Za UK hazifanyangi hivyo. So zinakwanga zimewekwa hapa. Hizi ziko hapa ni laptops. Hazijaanza kuwekwa kwa bei bado, zitawekwa hivi karibuni. So zitauzwa na bei ya kutupa. Kama uko na mwanafunzi, yes, hizi ziko hapa. Hata zingine ziko pale, zitauzwa na bei ya kutupa.
Wanauza one piece.
Single piece. Haya, masufuria, masahani, manini zitakuwa zinauzwa wapi? Hapa. Mavikombe zinauzangwa na kilo. Baka sufuria hapana. Sufuria zinaweza uzwa, sufuria inalingana, unaweza pewa na 500, 600 hivyo.
Wanauzanga moja moja bado.
Unaendanga tu pale unachukua. Ma electronics, TV, speakers, nini, makompyuta zinauzwa bado hapa. So hiyo tuendelee, hiyo sio ambayo ilikuwa imewaleta, hiyo ni discount, eh? Hiyo ni discount. So sisi tuko na duka ya kitchen utensils. Tunatoanga vitu wapi? Hapa. So tunachukuanga kama vitu kama masahani nini na nini tunachukuanga tunauza zikiwa sita. Nitawaambia hiyo biashara baadaye. Ha, tuanzie mambo ya manguo. Children blankets
Hizo ni zile ziko saa hizi.
Ziko zile ziko saa hizi, ziko tatu peke yake,
Bale tatu.
Bale tatu children blankets na ni 13,000. Watu ambao wanajua UK, wale washainunua vitu za UK, children blankets zinauzangwa possibly 23 24,000 na ni ya Canada. UK inaweza onga mpaka 30. So hapa ni 13,000.
Iko na How many pieces?
Sikizeni. Iko na 45 kgs. 45 kgs inaweza toa up to around 45 kgs kwa blanket, juu blanket ninaona inaweza toa up to 70 to 80 depending na weight. Blanket, sikizeni, 45 kgs. Na hapa kuna masomo nilikuwa niwafunze kwanza, nimekumbuka. Angalieni hizi bale vile zimeandikwa. Angalieni vile zimeandikwa. Unaona vile zimeandikwa?
Hii inamaanisha
Sikizeni, unaona vile zimeandikwa?
Imeandikwa aje? Ika imeandikwa duvets.
Kwa sababu hazijafunguliwa. Ikishafunguliwa ndio inafunguliwa, inapewa majina. Sikiza. Na sana sana kule watu wanaendanga, sitaki kuwataja kwa sababu bado niko online, eh? Kule watu wanaendanga kununua vitu, wanachukuanga vitu zikuwa hivi, wanaenda pale wanafungua, wanatoa from 45 kg, yote haiwezi gongeka, wanatoa kutoka 45 kg wanapeleka 35 kg, alafu wanaongezea 2,000 kwa hiyo bill, lakini 10 kg yako imeenda, na hiyo ndio ilikuwa profit yako kwa hiyo bill. Alafu hiyo bill wanakuongezea, unasikia imepelekwa baa karibu 40 to 30,000, 25,000. Sasa na already 10 kg hakuna. And then sasa hapa wanakuja wanaweka karatasi ndani, wanaandika grade A, wanaandika sijui Simba, si Simba hiyo ni jina ya Afrika. Si ni yetu, mzungu alijuaje Simba? Unaona? Unakuta ingine imeandikwa ati Kanairo, Katembo, hizo ni jina zetu. So mzungu akipaka hajui hizo vitu. So hiyo ndio inakuanga number one. Are you together? Tuko pamoja? So sasa wanaendanga wanazifungua ndio watengeneze profit kwa haraka. So hao ni wale wanafanya kazi mahali mimi najua sitataja. Ukifikia hapo ndo unaenda unafanya biashara unashindwa mbona hii kitu irudishi? Unang'ang'ana, inabidi upandishe bei inashindikana. So tuseme for example, twende children blankets zimekuja 13,000 zinakaa hivi. Wacha nionyeshe hiyo picha vile zinakaa. Zinakaa hivi. Haya, grade A.
Vitu mingi zikifika 10,000, 9,000 kwenda juu ni grade A.
Na bale imeandikwa?
Hebu onyesha boy child.
Bocha, tunakuja mpaka hapo. Sasa haya. So ninataka tuende kwa wale mtu anataka nini? Haya.
Moses swali. Bale imeandikwa, how do you tell on the bale?
They will tell you.
Oh.
They know how wanapanganga kulingana venye wanajua.
Imeandikwa kgs.
Imeandikwa?
Kgs.
Ah, anasema grading.
So kwa grade they will assist you on that.
Imeandikwa.
Kuna kijana ataitwa hapa anakuassist on that.
Okay.
Haya. Fleece jackets 12,000. Fleece jacket 12,000.
For babies ama?
Fleece jacket 12,000.
Adult.
Ya watoto, ya watoto.
Adult.
Children fleece jacket 12,000. Mostly hizo jackets zinauzwa 26,000 Canada. Wale wanajua Canada wholesale kwenye sisi tunapelekanga watu kwa Canada, hii fleece jacket wanapeana na 18,500 na ni Canada. Mnajua what it means by Canada? Canada inakwanga imeparara, inakaa hii long yangu. Unaona venye hii long yangu inakaa? Inakwanga imeparara hivi. UK inakaribia ya huyu. Unaona hiyo long yake venye inakaa? Hiyo yako geuka tu waone tu. Haina shida. UK inakaribia hivi. So, haya. So tunaenda kwa fleece zimebaki, fleece jacket zimebaki 15 bales.
Hiyo ni how
Fleece jacket ngapi unataka ngapi?
amesema No, nauliza ni how many kg?
45 zote hapo hivi ni 45 kgs.
Approximately pieces.
Inaweza julikana approximate.
Approximately jacket zinakuanga ziko nono lakini zinanga kilo, zinaweza kuja almost even 100 pieces.
Na wanakupimia hizo kg by the time unatoa
Hata ukitaka mashini iko. Sasa kujeni hapa tuendelee. Haya, children mix. Children mix. Children mix. Ni nguo zimechanganyika. Unaweza pata longi, skirt, long, kaki, jeans, dress, kamisi. Kamisi waliacha hiyo nini ilifungwa eh?
Ilifunga kampuni.
Walifunga kampuni.
Hiyo ndo inaitwa light pia.
Eh?
Hiyo children light. Ndio inaitangwa light pia.
Children mix.
Sasa kuna light, light, light.
Eh, light.
By the way, maana ya light ni kusema hivi, si nzito.
Hiyo children mix ni
Light.
Kuna mix na kuna light.
Kuna light premium na kuna super light. Super light inaletangwa mtu individually. Super light inakujanga ikiwa tagged. Super light kwa wale wanataka hizo nguo za watoto zinaletangwa mtu binafsi kwa sababu ni bei yake ni ghali. Inakujanga ikiwa na tag, ni mpya. Unaona vile unanunuanga nguo, unaenda kuweka mtoto inakataa kumtoshea, unazieka. So hizo ndio sababu zinaitwa super light. So hizo nazo super. Haya, kuna twende.
Miaka ngapi?
How much?
Miaka ngapi?
Ukisikia ni children, sana sana watoto inaanzanga kutoka miaka 3 mpaka 13 years. Hao wengine ni kama adult, wanavaa nguo kama yangu. Si unajua siku hizi watoto wa miaka 14 wanatoshana kama sisi.
Hiyo light ni Ni how much?
Na ile ya mwenye amezaliwa
Hiyo children mix.
Eh?
Hiyo mix. Newborn.
newborns.
Newborns.
Hiyo mix ni how much?
Newborns hapa hatuna.
Wacha tumalize.
13,000.
For newborns hakuna.
45 kg.
13,000 45 kgs. Zote hapa ni 45 kgs. Haya, wacha niwaonyeshe venye zinakaa.
Na estimate unatuambia pieces.
Children mix zinaweza ingia mpaka up to 150 to 200 pieces. Kusema moja inaweza ingia zinakaa hivi, wacha niwaonyeshe. Haya, angalieni hapo.
Iko na 400 pieces.
Iko na 400 pieces, eh? 400 pieces. That means moja inaingia na kitu kama 10 bob hapo ama 20.
Sasa ndio children mix.
Hey, hiyo ni serious, eh? Angalieni hapa, mwenye anataka kuona venye inakaa. Zinakaa hivi. Hiyo wewe mwenye anataka acha nitawaambia kwanza ni ngapi before niwaambie ni ngapi juu najua hiyo watu wataanza kufanya nini.
Hiyo imeisha.
Angalieni hapo
Container inaingia
vile zinakaa. Hebu fanya hiyo hesabu haraka haraka tuone iko na pesa ngapi. Nani ako na calculator? Hebu fanya tu 200 pieces. Fanya 200 peke yake kwanza. Fanya 200 tuone ni ngapi. 200.
Hata mimi
200 inakuja?
Fanya kwa sababu naandika
eh, oh, naandika. Oh, naandika.
400 pieces, eh?
Oh.
400 pieces.
Amesema
400 pieces. Sorry.
Sasa hizi ziko ngapi?
400.
Ngapi zimebaki?
0 to 6 years.
Ngapi zimebaki kwa hiyo?
0 to 6.
Hiyo ni 0 to 6 years.
Container inakuja next week.
Eh?
Inaingia na
400 inaingia na
13,000. Haya, divide na 13,000, eh?
Mia hiyo uko sawa.
Inaingia na shilingi 32.
kamera ni kamera.
Hiyo shati moja inaingia na 32 bob. Mnanipata? 32 bob.
Ai, hata ni ngumu. UK huwezi uza so. You Canada ni tuso.
Nasema yani hata
Hata ukiamua tu uza tuso, hiyo pesa yako ile iko juu ni multiply by hiyo pesa iko pale juu. Haya, tu assume hiyo shati hata tusiuze pesa mingi. Si tuuze na 300 calculator, mwenye ako na calculator hebu niuze na 3.
Hapana, uza na 100.
Eh? 100 UK huwezi uza na 100. UK huwezi uza na 100.
200, basi weka 200.
Canada ni 200. Canada inakuanga 200. UK inakuanga 400 to 500.
Tuseme hata
Zinakaanga hivi. Unaona nguo yako venye inakaa? Hata nilikuwa tafuta mtu ako na nguo mzuri. Mingi za nguo zinakaa hivi.
Utafanya niringe.
Ina depend kwenye unauzia na kwenye unauzia.
Wacha nikwambie, mimi saizi siko ghetto. Sisi hatuko huku tao. Na kwanza ukipata shimo tao si pesa mingi, ni 50,000. Unaona hizo tent za zinawekwa kule ni 50,000. Ukipata hiyo kutengeneza milioni ni kama miezi mbili.
Na hiyo hizo tent utakaa for how long?
Hizo tent ni 50,000 and kanjo.
Unakaa for how long?
Unaweza chukua mpaka mwaka mzima. Ni vizuri.
50,000 mwaka mzima.
Sawa. Unaweza chukua mpaka sijui inakuanga per month, sijajua. Utaenda kuulizia, kuna mama nitakupea namba yake.
Inakuanga weekly.
Weekly, eh?
50 weekend.
Inakuanga weekly. Sio 50K, unalipanga inakuanga karibu 10K per week.
Si weekly, lakini unalipanga weekly. 10K per week. Hapo vitu unauzanga mpaka unakosa stock. Ninajua kuna rafiki yangu ako pale aliniambia aliingiza milioni yake ya kwanza, kushika milioni yake na miezi miwili yake ya kwanza kwa biashara. Na alikuwa anafanya hizi kitu za kitchen utensils vile nawaambia kuhusu. Hizo masufuria, masahani. So hizi ziko 25 bales peke yake. Haya, twende then nimeonyesha eh?
Si amesema zimeisha?
Children mix hizi zimeisha.
Si amesema hakuna?
Next week inaingia. Haya, next week tarehe ngapi? Ah, next week sawa eh?
Tuulizie hiyo ya 0 to 8.
0 to 8 ndio hiyo mlikuwa mnaambiwa ya watoto.
Si umesema hakuna.
Hiyo ni mix imechanganyika.
Okay.
Haya, children trouser zimebaki bill 26 ziko. Haya, children trouser.
Mix ama
Trousers. Trousers wameandika, trousers wameandika jeans and khaki.
Jeans na khaki.
Haya, wachani niwaonyeshe vile zinakaa. Niliwaambia inakaa yule msichana. Hebu nione kama hata yako ni kama ni hiyo. Ni kama ni hiyo. Zinakaa hivi. Wacha niwaonyeshe kwa haraka. Zinakaa hivi.
Jeans.
Khaki na jeans. Khaki, jeans ni hii. Nani ako na khaki leo?
Mimi leo niko nje.
Uko nje ya khaki. Haya, zinakaa hivyo wale wanaona. Unaona vile zinakaa? So hizi what? Zinakaa hivyo. So hizi sijui zimebaki ngapi? Juu hata mimi hii ndio hii kwanza, hii ndio yenye nimerukia kichwa sana. 25 bales na every moja ni 11,000. Hey.
How many pieces?
Bale moja 11,000. How many pieces?
Approximately how many pieces?
150 pieces. Bale moja inaingia na kitu around 55 bob. Kama sijakosea.
Bale moja ama trouser moja?
Eh?
Trouser moja.
Trouser moja inaingia na kitu 55 bob, ah?
4 years to
To 13.
4 years to 15 years.
To 15 years. 4 years to 15 years. 4 years to 15 years.
73 shillings.
4 years to 15 years. Hiyo kama mtu ako na uwezo hata asifikirie mara mbili. Haya, na kama pia kuna mtu anataka kuuza online, hakuna shida, ukitaka kuchukua nichukue, niko sawa. Mtu asiogope. Haya, 4 years hiyo, kama unataka kuuza online 100% deal, na unachanganya na hii children mix. Mnaona? So hizi trousers za UK hazifade, hazitokangi. Unaona rangi kama hizo za China hazitokangi hizo. So what happens? Number one, nataka nieleze kitu ambaye nataka mshike hapa. Hii trouser hauwezi uza, wengi wale wanauza cheap na huyo ni wholesaler ni 500 UK. Mwenye anauza cheap ni 500 hiyo longi moja. Imeingia na pesa ngapi hapo?
73 bob.
73 bob. Hiyo longi imeingia na 73 bob. Wholesaler wao wanajua wanauza manguo, na ndio sababu wako hapa ndio waweze kuconfirm. Wenye wanauza ni 500. Chini UK, Canada 400 to 300. Hivyo ndio vile kunaendanga. Sasa hiyo hebu tufanyie profit tukiuza tu, usiuze na pesa mingi, uza tu na punch hiyo. Kama Canada. Uza tu na punch. Hiyo longi. Na times 150, 150 times 75, sorry.
Thousand.
7, inakuja 75,000. 75,000 uliinvest 11,000 peke yake. Sasa mnakataa kutajirika na mpata kitambi kama yangu, mtapata gani ingine siku nyingine?
All pieces wanga, all pieces ziko one standard ama kuna zile ziko graded?
Oh, eh? Yeah.
Zinafanyanga hivi grade A. Kwa wale wajui grade A vile inamaanisha, my brother. Grade A inamaanisha 90% hizo nguo zinakaribia mpya. Unaweza toa 20% yenye inakaribia grade B. Grade B nayo hata ikitolewa hivi unajuanga hii imetumika. Unaona kama zile ziko pale nje, so zinafanana kama hizo hizo ndio zinaitangwa grade B. Lakini ngumu sana uipate ikiwa na imeraruka. Kuna na hiyo grade B ndio inachaguliangwa kamera. Sikizeni, grade B ndio huchaguliwa kamera kwa sababu mingi sio kamera.
Hiyo ya 11 ndio unatuambia ni ya 11.
Grade A 11,000.
So kila
Grade B ndio inachaguliwa kamera, na ikifika kule wale wanachukua hii wanaweka hiyo karatasi inawekwa grade 1. Mnanipata? Ikiwekwa grade 1, sasa wale wanatengeneza pesa zaidi. Na ndio sababu nasikia mtu, ai, nilifungua nguo sijui nilitoa zinakaa aje. Hivyo. Lakini mtu hajaiuza nguo na ni mara yake ya kwanza. Mtu mwenye hajaiuza nguo na ni mara yake ya kwanza. Nisikizeni kwa sababu hapa ndio mahali kii iko. Mtumba. Mtumba. Mtumba haikai nguo mpya. Unajua mtu anafikirianga mtumba ni nguo mpya. Usifikirie ni nguo mpya. Haya, twende. Twende kwa children jumper.
Hizo khaki pants.
Light jumper.
Haijasema bei.
Hii long nimesema ni hiyo kaki na jeans ni 11,000 na zimebaki bill 25. Children jumper light sweater. Si unajua light sweater ni kama ya huyu mzee. Na napenda venye amevaa. He's very handsome today. So I don't know kama hivyo ndo anakuanga. Sasa light sweater zinakaa hivi za watoto. Acha niwaonyeshe. Na ni 7,000 bale. Bale ni 7,000. Zinakaa hivi huyo mtoto. Haya, zinakaa hivyo. Sasa kama pale unataka kuvalisha mtoto, unajua watoto wakibaiwa tule tu baby light, baadaye pale ndani lazima wavalishwe sweta. So hii ni biashara ya mtu ambaye anafanya kazi na watoto. Mnanipata? Age bado ni vile vile. My brother, age 0 to 6 years. Hiyo 0 to 6 years. Wewe ndio huyo ulikuwa unasema hiyo. Good girl.
How many pieces?
Pieces sweaters zinaweza kuja up to how many? 200. Za watoto ni tudogo, so tunaweza tuingie twingi. 200 to 220. 200 to 220 depending na uzito. Juu inapimwa na kg, si kwa pieces. Zinapimangwa kwa kg. So nguo zikiwa mzito kama jeans zinaweza kuwa na kilo mingi, inafika 45 haraka. Ikiwa ni light, unaweza kutoa mpaka 500 pieces, 600 pieces kama hii ndio light. Hii ni light by the way. This is a light one, eh? Hii amevaa hiyo ni light.
Hii dress.
Hiyo ni light, Hiyo hata ya huyu ni light. So tuendelee. Haya, hiyo imekuja 7,000 bill. Hiyo nikiwapeleka kwenye nilikuwa napeleka watu mbeleni.
Na
Inaingia na 19,500 na ni Canada. Huyu anajua huko, na usiwaambie.
ako nazo mama.
Huyu tushaienda na yeye.
Bado ako nazo.
Huyu ashaienda huko.
Hebu tuone hiyo ingine.
Ulizia kama bado ziko.
My brother ziko. Haya.
Na zinakaa aje?
Children school trouser. Shule inafunguliwa January. Si mnajua watoto wakifungua January inamaanishanga wanaingianga wengi wamerefuka, ile rongi unatupa. Sasa hapo ndio unakula uniform. Na uniform ukitaka vizuri mwaga chini. Mnaona? Sasa nitawapea color. Color ni black color. Color ya black. 18,000 bale. Oi Brenda, hebu ambia bale trouser ilikuwa inaingia, sijui ilikuwa inaingia na 32,000. Kule tulikuwa uniform hainunuliki. Uniform mnanunuanga aje trouser? Wa hapa ni wazazi. Mnanunuanga aje longi?
800.
800. Wewe hujakosa mtoto, niambie.
1000.
500.
Wanapima na 1000.
500. We? 400 to 500. Sikia, hii bale inaweza kuwa na how many pieces?
180.
180 pieces. Around hapo. Si ati ni estimation depending na weight.
Na age.
Na ni black age
Primary, mostly primary school.
primary school. Primary school si mnaelewa tu?
4 to
Hiyo ni primary school, ni kutoka kama 4 to mtoto anamaliza class 8 akiwa na
6 years kwenda juu. 6 years.
14.
14.
14, eh? 14 hapo 15. Sawa.
Junior ndio wanatumia hizo sahi.
Sasa angalia imeingia na pesa ngapi? Nani alikuwa atufanyia hesabu? Kuna mtu niliona alikuwa na calculator. Inaingia na pesa ngapi? 17,000, no, 18,000, 18,000, 18,500.
Nimefunga.
Hiyo ni ya black. Ya black hiyo lazima iende sana. 18,500. Inaingia na soo moja. Ai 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 ai. Sikia, hiyo trouser inaingia na soo moja. Ai. Hii mtatajirika bwana. Sasa msipotajirika mara hii kuna shida. Either roho wa maskini ameingia kwa mtaa. Uniform trouser color black for kids. Uniform trouser black for kids. Kuna ingine ya 17. Kuna uniform grey 12,000. Zimebaki beli 4. Duvets. Duvets. Nani alikuwa amenipigia simu akitaka duvets? Duvets.
Mimi nilikuuliza.
Duvets. Ni wewe uliniuliza eh? Duvets 9000 large. Hiyo baka 6x6 utatoa. Haya. Sikizeni. Duvets. Wewe mnajua wale wanauza online. Mlisikia mmoja alisema aje online pale TikTok. Alisema pale TikTok duvet mwenye anamuuzia na ndio ako cheapest ni 18,000 Canada. Hapa ni 9000. Si mnipigie makofi kidogo bwana. Sasa mnafaa mnanipigia makofi hata niringe.
Pieces ngapi? How many pieces?
Sasa duvet siwezi jua not unless atuambie.
17 to 18 pieces
Siaseme.
70 to 80 pieces.
na ni 17 to 18.
17.
17 to 18 pieces.
17 to
Ni zile duvet very heavy, ni zile heavy.
9000 na ni zile kubwa 6x6. Si mnajua zile zinatokanga? Zinatokanga mpaka 3000. Si mnajua hizo? UK original ndani ni hizi zetu za China. Wacha niwaonyeshe tofauti ya China. China wanatumia fiber na cotton ndani. Mnanipata? So ndio sababu unaonanga ile blanket after imekaa, unaona ni kama inakuwa kuna venye ina
Alafu ndani zinakatika.
ya basi zingine zinakatika zinakaa kama tungaunga. Siko umeshaipatana kitu kama hiyo? Hiyo ndio China. Canada iko na quality kuliko China. Canada nayo hiyo karatasi, kuna karatasi wanakanga hapa juu ya kuzuilia isi sink. Canada wanatoa wanajazilia na fiber. Wanajazilia na cotton. Alafu hawa wanadilingi sana sana na fiber mingi. So hiyo unaweza tumia blanket mpaka karibu, unaweza tumia blanket uzeeke uache wachie watoto. Hizo ndio zinakwanga za UK.
Uko na picha? Uko na picha ya duvet?
Ya duvet ndio hii.
Ya ilikuwa.
Duvet hizo ni plain.
Duvet peke yake.
Sheets ziko kando. Haya, duvet zinakaa hivyo. Hii ndio watu wanakula nao online. Unasikia kuna msichana ameuza online duvet. Akanunua, nawaletea tu hapo. Akanunua gari. Na within 6 months that lady, sijui mnakajua kasichana kingine kakonde hivyo kana kujanga kanasimama, kanaweka futi, kalinunua nini? Kalinunua X-Trail.
Ukifungua ziko hivyo.
Oh, wewe ni wa hapa. So mjaona ndio hiyo. Duvet. Haya, biashara ingine unaweza fanya online ni hii.
17 to 8.
Na hii haihitaji ukue baka na duvet, haihitaji ukue baka na nini? Na duka. Hii unaweza fanya baka online. Na saizi mnafaa kujua biashara mingi zimeanza kutoka kwa duka, zimeanza kuingia online. Na number 1, ukiwa unaingia online, tafadhali sikizeni. Ikiwa umeingia online na umeingia pale ukanotice mtu amekutumia pesa, hakikisha umedeliver kitu. Mnasikiza hiyo? Kwa sababu the moment hauta deliver hiyo kitu, hata umalizangi miezi 2 utakuwa already kila mtu ashakujua. Haya. Na pia mimi nimeokoka upande wangu. Na si mtu anajuanga venye kunaendanga ukiibia mtu. Mtu anajuanga venye kunaendanga. My sister pale ameokoka, nilikuwa nimemuona Sunday, last Sunday kanisani. Sasa katika kiroho. Haya. So hiyo tumesema duvet nyingine na pesa ngapi?
9,000.
9000. Haya, tunaingia Comforters grade A.
Icio nĩ indo.
What are
13,000 Comforters.
Hizo ni nini, my friend?
hizo ni nini?
Ni kama duvet, ni kama duvet but a bit light than duvet.
Ni a bit lighter than duvet. So that means inaweza ingia more pieces. Ukisikia as long as ni light, inaweza ingia more pieces. Inaingia na 13,000.
How many pieces?
Hiyo inaweza ingia mingi.
20, 25 around 25.
25, hiyo inaweza ingia mingi. So ni zile unaonanga zile kuna duvet ukishika hivi ni mzito.
Kuna duvet ukishika unasikia ni rahisi, nyingi mingi wanatumia sana sana kufunikia watoto na ama kupea wageni wakati wamekuja.
25.
Around 25 pieces. 11,000. Duvet haijaikosa kurudisha.
13.
Comforters grade A 13,000, 13,000, yeah. Na zimebaki bale 12 peke yake. Hey, yeah, haya. Wool caps. My brother.
Yeah, kofia.
Ni kofia.
Marvin, mama.
Marvins.
Marvin.
Marvins. Wool caps zinakaa hivi. Hizo.
Ah, huku tuonesha.
My brother hizi amejenga nayo flat. Hizi tuwadanganya, lakini uchanganya hizi na hizi. Kama hii nilitoa kwake. Hii amejenga nayo, ako third floor saa hizi. Na mtoto wake anasomea shule ambayo ni one of the best according na ile area ako. Inaingia na shilingi 11,500. Hizo pieces unaweza toa a lot of pieces. Like how much, my brother?
How many?
500 to 600.
5 to 600 pieces. Na hiyo moja wanauzanga 50 50 bob hivyo. Wanauzanga 50 60 depending. Haya, adult anorak, adult anorak. Mtu anataka kuona anorak?
Eh.
Haya, hii najua lazima mtaipenda. Adult anorak ni kama hizi huyu amevaa.
Kama gani?
Kama hizi tumevaa hizi. Lakini sana sana zingine zinaweza kuwa na kofia kama ile ule amevaa, kama hiyo zinaweza kuwa na kofia. Mnaona vile zinakaa? Kama hizo adult anorak. Hiyo hata nashangaa na ile bei umewekewa hapa. Juu saa zingine hata saa zingine ni vile tu naongea Kiswahili nisingekubali atakuwa hapa kwa sababu naona kama anaweza kuja kubadilisha bei baadaye. Asije. Aki, woi. Ni 7500 beli mzima. Mnataka kusikia? Ah, simu yangu uko na namba nani? Upige hapo. Niwapigie tu msikie vile inauzwa. Naweza wapigia tu. Unaweza uko na credit najua. Hata simu nipigie na nini msikie.
Maliza hii kwanza.
Acha tumalize hii eh? Tutawapigia hiyo anorak. Mtasikia ndio msione kana wadanganya. Sasa kwenye napiganga simu mkiniuliza, "Huyo nguo inatoka pesa ngapi?" Napiga simu. Naambiwa.
Hapo ni ngapi?
Hapa 7500.
Canada ni 13.
Bas. Mnanipata? Canada ni 13,000.
How many pieces?
That is double the price.
45 kg.
45 kg inaweza kuwa na how many pieces?
55.
Yeah. Ha. Haya, tuendelee.
Amesema how many pieces?
55.
55.
55 pieces.
Umesema inakaaje? Ni kaa jackets.
Inakaa kama hizi zetu. Ni hizi. Hizi.
Ndani inakaa poa.
Zinakuanga warm, yeah, warm. Ndio sababu ukisikia kama sasa the quantity iko less ni warm. That is ni warm. Ni zile mtu baka anaweza uza dhao, dhao moja 200. Haya, sasa hapa ndio utajiri ingine inakuja. Nani ako na 6000 haraka haraka? Nimeonyesha bila kufanya. Haya, ladies light jumper. Kai. Hey, wui, wui, wui.
Ladies,
Hii najua ni 17,500 kule, lakini hapa ni 6000. Ladies light jumper.
tuone. Hiyo ni gani sasa?
Wacha nikuonyeshe. Hii unatajirika.
How many pieces?
Sweater around 200.
200 pieces.
Haya, shika hapa mama sister, angalia hii. Angalia hiyo. Unaona vile zinakaa vizuri?
So ni sweater top. Something like that.
Unaweza vaa kama mimi. Hebu angalia oh. Watu wa online oneni. Poleni, poleni sana. Haya, angalieni. Na nyinyi ambaye mko pale online, namba yangu ya simu ni 0703 133
Mm-mm.
Uko na hiyo?
113. 113. So sasa ukitaka kuonyeshwa kuna vile wanavuruta hii. Wakivuruta hapa unaona ndani venye inakaa na quality. Umeiona baba? So hii ni 6,000. Mimi najua hii kule. Utasikia bei hujaisikia. Ha. Inaweza kuwa 17 to 18,000 kule kwenye tunaendanga. Hii ni serious. Na ni 6,000, investment ya 6,000. Tumeambiwa ni how many pieces?
200.
200 pieces. Haraka haraka hesabu.
Hiyo ni 30 bob.
30 bob moja.
Eh.
Haya, uza hii sasa tatu pesa mingi, uza 300.
300.
Yeah. Na 300 hata sioni. Unaona ya huyu mzee? Unaona ya huyu mzee?
Hii ni quality.
Hii. Unaona ya huyu mzee?
Na hii yangu.
So let me ask you.
Sioni yako.
Hiyo ni ladies ama hiyo ni ladies?
For
Ladies, ladies.
Peke yao.
Ladies, hii ni ladies, si men.
Na ni how many pieces?
Inaweza kuwa na 200 pieces. So inaingia na 30 bob moja. Unaona sweta ya huyu mzee? Mimi hata nikiuziwa dhao naweza nunua. Ulinunua pesa ngapi baba? Unaweza kumbuka? Punch. Mimi hata uniuzie nini naweza buy ya huyu mzee.
Si ni the same na hii?
Ndio hizo. Hebu.
Oh.
Hii yako ni ya hii, ni ya huyu mzee, hii sio hii.
Hiyo yenye inaonyesha si kama hii.
Ni ya hii. Ni kama hii ya huyu mzee.
Oh, ni kama hii.
Haya, tuendelee. Sasa tukuje kwa ladies fashion polo blouse. Fashion. Fashion ni ile unaweza vaa na jeans, unaweza vaa na dress. Blouse, sorry. Haya, tuendelee. Ladies blouse polo. Polo ni design. Ni kama hizi zetu ni polo pia. Polo t-shirts, eh? Acha nionyeshe vile zinakaa. Inaingia na shilingi 6,500 na beli zimebaki 7. Hii inaweza kuwa na too many pieces.
How many pieces? Reke tuone.
Like how much?
Ni around 220, 200.
Eh?
200, 200 mpaka 220.
Inaweza kuja 200 to 250.
Hiyo ni long sasa, ni long sleeve.
Long sleeve.
Ni long sleeve ama labda kuna short sleeve?
Yeah, long sleeve. Long sleeve. Long sleeve.
Oh.
6,500. Imagine, yani kwani haki mkisikia bei zingine wenye wananunuanga nguo ndio wanajua vile wanagongangwa. Sasa ndio wanasikia hata utamu. Mwenye si ndio? My sister, kuna moja mnasikia hizo bei zinawashangaza. Haya, sikiza. Hizo blouse, eh? Ladies tangle dress. Tangle dress. Hii tangle dress ni official. Unaona ile sijui ni vile sikuoni vizuri, lakini naona ni kama nakaribia kama ule. Official zile watu wanaendanga nazo ofisi. Si mnajua zile watu wanaendanga nazo ofisi? Hizo mingi hazipatikani na zikikuja zinakuanga na wenyewe. Kwanza kule tunaendanga zinakuanga na wenyewe, huwezi uziwa kule. Wale wanakuja wananunua then unatumwa kwa hao. Waende wachukue. Sasa ndio tunasemanga the cartels. Ukisikia cartel wanamiliki biashara fulani, hakuna mtu anaweza ingilia hiyo biashara. So then wakifika hapo zinaenda zinauzwa. Si mnajuanga venye natokanga? Tangle dress ni hizo official zinakanga hivi. Acha nionyeshe. Usipoipata, the only place unaweza ipata mahali iko manipulated ni Eastleigh ikuwa mpya, lakini huwezi ipata ikuwa mtumba. Officials mnaziona? Hazipatikanangi. Mwenye anauza na kona ruhusa ya kuuza, my brother.
Mimi ndio niko na ruhusa kuuza.
Uko na wale walikuwa wanauzanga zaidi ni hao. So ikakuja, so wakakataa kuuzia watu wengine juu wanakwanga wengi wamelipwa.
Hebu tuone.
So if you get into that market utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuuza. The only place wa pili wanauza ni Eastleigh. Inauzwa 1500 huko Eastleigh ikiwa mpya. Mtumba inauzangwa 1000, 1200.
How do you get into that market?
To market. Number one, kuinvade kwa hii market. Watu wengi wana invadingi kwa hii market wanakuanga na pesa kufungua duka. Number 2, saizi nimewambia biashara imehama kwa duka ikaingia online. Saizi unachukua dummy. Vile niliwaambia dummy ndio inatoanga value ya nguo. Si unaona kwa zingine zimebeba kama mimi. So alafu ukivaa unakosa kubeba kama hizo.
Inakaa mbaya.
Sasa hiyo shida inakuanga ni moja. Wanawekanga kwa hizo dummy ndio iweze kuvutia. Lakini ikitolewa kwa hiyo dummy waaminingi ni yenye ulikuwa umeshika. So dummy ndio inauza sana online.
Niwaambie hao wakuwa wanakuletea dummy.
By the way, yeah, kuna unaona hapa hivi kuna mzee alikuwa amekaa pale. Huyo ana ship vitu. Ukitaka hata leo uende tu andikisha nini unataka unashipiwa.
Ni how much?
Inapimangwa na kg. So anaweza kuna vitu nitawafunza baadaye zinaitangwa CBM. Na kuna zingine unaweza beba na kgs, kuna wengine wa CBM hivyo. So nitawaambia hiyo baadaye. Kwanza tumalize nguo. Hii ndio the most expensive. Unasikia na hii inaingia na pesa ngapi? 29,000. Si mnaelewa? Sasa inaweza kuwa na
How many pieces?
135 to 140.
135 to 140. That means moja inaingia na around so. Si ndio? Kitu kama 100. So hiyo sasa inaweza ingia na kitu kama so hapo. So ukienda kuuza hii ni mtumba eh? Ati 15 bob.
Inaingia na 200.
Oh, inaingia na 215 bob.
So hii ukienda kuuza, the cheapest you can sell ni 600. Na ukiuza 600, watu wote wamefuatana kwako. Kwanza hii ni Krismasi. Hii Christmas kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 16. Watu hapo ndo wananunuanga gari, na ukikosa kuuza hapo, wachana biashara. Imekukataa. Hiyo imekukataa. Sasa hii ndio watu wananunua nguo kabisa. Yes, ziko 4 bales peke yake.
Hiyo ndio unasema inataka connection.
Sasa hapo utapewa. Hapa ziko.
Okay.
Hapa ziko.
Sawa.
Lakini kule chini kwa tunaendanga hawapeanangi, hawauzangi.
Okay.
Na ukitaka wanakutuma kwa mtu fulani. Juu huyo ndio amezimiliki.
Oh.
So yeye ndio uitisha, anakuja, anachukua. So na ni ngumu sana sasa yeye akifika anachukua anapeleka kule.
Nasema inakuja na maji.
Sasa anapunguza bale. Anapunguza anauza 30 na 30 na 30 kgs. Sasa ndio iweze kufika affordable price kwa kila mtu. So hizo 10 akifungua kama lori kama hivi, wao wanakuja wanachukua kama hizi zote. Wakishachukua sasa hiyo 10 10 wakizalisha inabeba karibu zingine nusu ya hii ya hizi. So hiyo ndio profit yao, hii ingine wanauzia karibu the same na market. Haya, ladies, tangle dress, shirts. Sasa si mnajua sasa tumeona hizo za juu. So si kuna wale wanakuanga na tule tu uko na ile ya koti lakini unataka shati ya ndani. Skirts, sorry, skirts. Skirts. Skirts, si mnajua zile skirts eh? Zile mtu anavaa akienda ofisi. Sijaona mtu amevaa skirts leo.
Skirt suit.
Skirts. Sioni mtu skirts. Inakaribia huyu hata huyu ni karibu office lakini sio office kabisa lakini yake haijashikanishwa.
Hello, poa sana.
Inaingia na 15,000.
Eh,
15,000 hii inaweza ingia many pieces.
hata si simu, unaongea na customers.
Inaweza ingia to how many pieces, my brother?
Around 130, 140 hapo.
Uh-huh.
130 to 140 pieces.
Yes.
Hapana, hata inaweza I think inaweza hata kuwa zaidi. Because haiwezi ingia the same same na tangle dress.
The, uh-huh.
Tangle dress najua ni mzito juu ni chini na juu. So hiyo ni double.
Okay, namba zao please.
Kwa hivyo hii inaweza kuwa around 200, 150 to 180.
Nitumie kwa namba yangu yake iko offline. Sawa sawa.
Haya, twende kwa sasa tunaingia kwa grade B.
Hello, hello.
Grade B.
Yes.
Haya, haleluya.
Amen.
Grade B sasa hapa.
Children mix iko.
Grade B ndio iko kwa market. Kule kwenye tunaendeanga tukisema ni grade 1.
Eh,
Grade B. Sasa hii ndio unasikianga nimefungua bale, wacha niite watu wa kamera.
13, 13.
Sasa kama huyu kama amezoea kuuza nguo na watu wanamjua, akifungua bale hivi kuna watu wanakimbianga wa kwanza kuchukua nguo na wanachukuanga hizo nguo na bei ya juu kuliko hawa wengine.
Eh, 45 kg. Yes.
Wanaokota zile za maana maana wanapeleka kwa duka zao kwenda kuuza. So grade B ndio hiyo.
Sawa sawa.
Sasa mtasikia bei hamjaisikia.
Na hizi sweatpants za watoto.
Sweatpants za watoto ziko?
Eh.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Na za watu wazima sweatpants
Hizo zimeisha, lakini ukiuliza zitakuja.
Na
ni how much?
Zikiwa eh?
9,000.
Eh?
9,000.
T-shirts, ngoja kidogo tufike hapo.
Joggers inatoka how many pieces?
Around maybe 180 to 200 hapo. 180.
180 to 200 pieces. Ah, rudia tena ndio wasikie wenye wanataka kuandika.
Joggers umesema ni how much?
Eh? 9,000. 9,000.
9,000.
Venye ameuliza.
Hiyo ni grade B.
Sweatpants at how many pieces?
Sweatpants around 180, let's say 180 pieces ni 9,000. Grade 1.
180 pieces ni 9,000.
Grade 1.
Kai.
Grade 1. Grade 1.
Ui, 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 ui.
Na
Ziko.
Mpaka nashangaa.
stockings za watoto
Hapa eh? Stockings.
Kuja kuja nishikie.
Stock imeisha.
Stockings.
Come.
Stockings utaandika tukitoka hapa uandikishe pale.
lakini itakam.
Alafu nilisema muhakikishe mmeweka kwa group sweatpants.
Nichukulie hii.
Sweatpants ndio ulikuwa naambiwa.
Nishikie simu za customers.
Na uko na unaweza tuonyesha hizo jokers kwa hizo picha tuone.
Hizi trouser ziko na mipira hapa.
Haya.
Joggers uko na hizo picha.
Ah?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo hapa niwaambie deal.
Iko kwa picture.
Hapa kuna
Ah.
Na na hii
deal. Mnakumbuka ile ya 29,000?
Ah?
ziko white ama ziko mpira
Ah, mpira chini, mpira chini.
Ukichukua grade B yake inaingia na
Eh.
naenda kutengenezesha.
15,000.
Zingine most of them ziko na mpira chini, but some of them maybe utapata kama 20% hazina.
Grade B yake inaingia na 15,000. Na hiyo ndio the same yenye mtauziwa kwa grade A kule.
So unaweza weka tu. But ni joggers za both men and women.
Hiyo ndio inakuanga na sasa hiyo ndio inachaguliwa kamera.
Okay, sema ni 9,000.
Grade A ni kamera tupu, so haihitaji kuchaguliwa. Ladies blouse, ladies blouse zinakaa hivi.
Ndio chiffon ama?
Ndizi mnaitanga chiffon, si hizi? Chiffons. Chiffons. Chiffons.
Ziko grade B.
Hiyo tuko kwa grade B. Tuko kwa grade B, yeah. Chiffons grade B. We my brother, angalia hapa. My sister, angalia hapa grade B chiffons. Grade B ya hapa ndio grade A ya kule kwetu. Si mnashika sasa, sorry. Wengine wale wengi huweza grade A Wale wengi huweza grade A wanakuanga wa Congolese. So kule tukienda kuna kama floor kama hii ya vitu za Congo, Rwanda, hizo zinapelekwa huko. Zinapelekangwa hivyo 4500.
How many pieces?
4500.
How many
Beli mzima.
Pieces ngapi?
Eh?
Pieces ngapi?
Hii inaweza toka karibu mpaka hata 400 pieces.
Two, 230, 230 pieces.
230, eh? Ni light, naona ilikuwa light.
Ni mix blouse ama?
Ni light.
Hiyo ni mix blouse, yeah, mix blouse.
Do they have chiffon? Do they have chiffon?
Mixed blouse, Mixed blouse,
Yeah, some percentage of chiffon.
Silky chiffon.
Kama 30% of chiffon.
Ladies t-shirt iko.
30% iko na chiffon. Ziko mix. Yeah?
Hizo zingine zinakaa
Inaweza toka tu, hii hata tu kusema tu kweli inaweza toka mpaka 300 pieces.
Na nikuulize, na ladies t-shirt.
Ladies t-shirts.
Hakuna.
Ha, kwanza tumalize hii then ladies t-shirts utaenda pale utaandikisha.
Maybe next container.
Wale wanataka kitu kingine zaidi ya ile iko hapa zile tulisema pale online, eh? Uende pale uandikishe. Hiyo container ikifika, na niliwaambia kitu ya kwanza ni kufanya nini?
Bado
Kuwekwa kwa group, good boys, good
Group.
bado tunarudi kwa kuna grade
girls. Tutaenda pale.
Ah, shati
B, kuna grade B za watoto ama sasa
Ndio hii tunakuja hapa tuone kama tunasonga, eh?
white imeisha sahi, but inakuja next week tarehe 24.
Ziko.
Ah?
How many bales?
Tunauza 29 to 30K number one.
Zimebaki 10 peke yake. 10 peke yake.
Number two nauza
Na hizo joggers?
30% ni chiffon, so the rest ni
around 15 to 13K hapo.
Zimix, ziko mix. Chiffon tunaweza pata
Mix ya cotton.
So hii ni 4500. Haya, wale wanapekanga night dress za kuuza. Hata mimi kuna yenye navaanga usiku. Sasa haya, night dress. Night dress inakuja 20,000 grade A.
Night dress iko mix ama ni ladies and men?
Silk.
Mena bana.
Night dress ni ladies peke yake. Yeah. Ni ladies peke yake.
Ama pia iko na pajama pants.
Ah, ni
20.
Oh, dress.
night dress ile
Na kama how many pieces?
Hii inaweza ingia night dress.
silk night dress.
Na iko na gown yake.
Tunauzangwa hiyo inaweza ingia many.
Around 200 to 230.
200 to 200 to 230, weka hata 250.
Na iko na iko na ile gown yake.
Yeah?
Hiyo ya juu iko na gown.
Ndio hii. Inakaa hivi.
Inakaa hebu muonyeshe night dress.
Zinakaa hivi.
Oh, so it doesn't have the top gown.
Mimi kuna kamoja, wacha niwaambie, kuna kamoja najua mahali.
Some of them have. Some of them have.
Hata nikienda hapo bibi avae namwambianga na leo nakaa beautiful. Sasa kuna na nimeona ni kama kanakaribia haka. Sasa mnaona vile kako?
Kako na kinyasa ama ni yako?
Kana kuanga kuna vile tunakuwa na shape.
Alafu
Ni nice dress tuko na shape.
ako na hii iko na kinyasa. Ni body peke yake.
Ukisikia ni dress, ukisikia ni dress ni dress.
Dress, dress, dress tu, dress, eh.
So napendanga sana hata mimi kama hizo. Hizo ndio tunaingizanga nazo box tunatoboka pesa. Sasa toys.
How much?
Soft toys.
Ujasema
Hii ni 20,000 grade A.
soft toys.
Get pieces 200 to 250.
Grade
Toys.
Soft toys
20,000.
Easy, easy, soft easy.
Hizi ziko hapa.
Iko wapi hapo?
Soft toys. Ndio hizi, watu hapa hawajaweka picha.
Zile za manyoya.
Soft toys 9000 bill.
200.
Sio ulikuwa unasema 20.
Huh?
20 ilikuwa blouse.
Oh.
Night dress ilikuwa night wear nylon dress. Hizo by the way, kama mjai jua sisi men tunapea tu vitu tuna shine shine. Nani alikuwa na shine? Ni ule. Sasa tunapea tu vitu tuna shine shine, hutu tuna ile tuna shiningi vizuri. So tunasikianga vizuri hata sisi. So niweze kuongea zaidi. Soft toys 9000. Msijue siri yangu.
Pieces ngapi?
Hata siku moja nikuja nimevaliwa. Sasa
How many pieces?
mnaona ndio hizi? Mnaziona?
Oh, madoli.
Toys. Hizo.
Teddy bear.
Matedi bear, manyau, mapaka. Haya, 9000 beli mzima.
Niko na approximately how many pieces?
Nyingi nyingi hizo, hatuwezi hesabu hata nyingi.
Hiyo haziwezi.
Almost 500 pieces.
500 pieces.
Soft.
Haya. Soft toys 500 pieces.
Even 500, 600.
Haya. Inakuja na 9000 eh? Tunakuja laini ya mwisho. Laini ya mwisho sasa hapa kuna vitu ambazo ladies wanapenda na men wanapenda. Lakini wananunua nguo sana kwa market, the truth. Watu nguo zenye zinaendanga sana ni za wamama na watoto. Hiyo tu ndo ambia tu honestly, hata kama ulikuwa umeplan men iko. Kwa sababu sisi tukitoka kama saizi vile nimetoka pesa, ile pesa mtanipea nitapeleka tu wapi? Before niletewe longi nitakuwa nimemaliza mwaka. Lakini unakutaka kanguo kameletwa kwanza unaulizwa na kanakaje sweetheart?
Sasa hapo naambia hata aka nimenunulia mtoto. Kwanza mimi niko na twins, boy and a girl, na kijana mwingine pia mkubwa, na nafikiria bado kuongeza twins wengine. So tuendelee hapo. Ladies adult fleece. Fleece jacket 6500. Hiyo ni grade B.
Tuonyeshe.
Draw
Tuonyeshe tuone.
Hawajaweka picha, lakini yenye imewekwa hapa ni
Oh.
Adult fleece ni jacket, ni jacket, ni jacket.
ladies overcoat grade A. Hiyo iko na picha.
Is it the same as bomber? Ni kama bomber jackets.
Not bomber, not like bomber jacket, but ni
Hiyo
Hoods.
kama jacket kama hivi, lakini ile manyoa, iko na manyoa.
6500. Haya, tuna sikizeni
Oh, manyoa.
Iko na manyoa.
hiyo nakuja hiyo kwa overcoat. Hiyo najua watu najua hiyo kuna wenye wanagojea hapa.
Nini?
Hata mimi hiyo ni kama naigojea hata mimi.
Nini?
Overcoat.
Overcoat ni nini?
Ni unaona zile trench coat.
Trench coat.
Trench coats.
Refu. Kama hiyo.
Simama simama Kristo akuone. Na ugeuke kidogo hata waone umebeba. Basi. Ndio hiyo sasa. Haya.
Ako wapi huyo?
Trench coat. Hata ndio zile bado nani yako nazo lakini kama hizo.
Oh, kama hiyo.
Kama hii.
Ni overcoats. Shikeni, angalieni. Zinakaa. Zinakaa hivyo. Hizo. Mnataka kusikia bei? Hii najua hii lazima tukule nayo Christmas. Hata ni kama uko nayo. Hizi ndio hiyo. Ndio hii. Hata huyo amevaa by the way. Ndio hii kabisa kwanza. Ndio hiyo. Umeona vile ziko vizuri? Haya, zinaingia na shilingi 8,500.
Ati?
Imagine. 8,500.
Approximately how many pieces?
Around 50, 56 to 56 pieces.
Overcoat ni mzito, so inaweza ingia na 56 pieces.
Yeah, 56 pieces.
Zinakwanga mzito.
Yeah.
Hizo ni warm kwa sababu grade A. Hiyo ni grade A.
Mix long na short. Ziko mixed.
Throw cushions. Throw cushions. Throw cushions 6,500.
Hizo ni gani?
Ooh. Throw cushions.
The bag.
Ni pillow za sofa set.
Oh.
Pieces ngapi?
Hiyo sijajua, lakini ni 45 kilo.
Hiyo throw pillows zinaweza toka mingi sana mpaka about 500.
6,000.
Juu hazikuangi na hazijawekwa vitu ndani ama zimewekwa.
Ziko na cover juu na iko na waitwaje zile zile za ndani ziko.
Zile zake za ndani. So basi inaweza ndio juu kufika 45 kgs hazinanga weight hizo.
Salam. Hapa.
So zinaweza kuja mpaka up to 400 kama sijakosea.
Kuna hiyo fiber already. Iko na fiber already.
So
Iko na fiber already.
6 5.
Fridge,
nimewasemea throw pillows 6500. Hizo mtu anaweza kula nazo vibaya sana.
my Jamal wedi Jamal.
Hizo mtu anaweza, na ukitaka kuuza unafanya deal. Unafanya deal na wale watu wanatengeneza viti kwa area ya kwako, unawauzia.
Ah.
So hiyo unakuwa supplier. Huyu unaweza kubali kuwa supplier. Hata si lazima uuze mahali, unaweza kubali kuwa supplier mwenyewe. Swimming wear
Hizo ni ngapi ndani?
zinaweza toka mpaka 400, 300 to 400 pieces. Juu ni kama hizi ma teddy bears, lakini sasa teddy bear unajua iko ni ngumu zaidi. Hizo zingine ni soft na ni mauli zenyewe. Swimming wear cream bale grade A. Haya, hizo zile za kuswim. Zile za sasa shida najua watu wanafikiria nasema kuswim kwa maji.
So imecost.
Swimo 12,000 bale mzima grade A.
Ni ya watoto wakubwa.
Swimming hiyo inaweza juu hajaandika mix inaonekana ndio si watoto, ni watu wakubwa. Lakini unaweza kuta zimechanganyika ndani. Hii kwanza. Haya, twende mbio mbio.
Can you see the picture? Iko na picha?
Fleece jacket adult grade B. Hii lakini grade A.
Grade A, grade A, grade A.
Hii ni grade A, eh? Sawa. Grade A. Na hii ni supu. Angalieni venye inakaa. Angalieni venye inakaa ndio ni wa surprise na bei.
Hebu let me see. I can't see from this. Sawa.
Hiyo yenye
Hii ina kofia.
Ah.
Hii haina kofia. Hizi ni jako zenye zinanga kofia.
Some of them have kofia, zingine hazina.
Haya, so angalieni venye zinakaa. Tuko karibu kumaliza. Tuko karibu kumaliza. Sasa tunataka majumpers, manini.
Hizo ni kama jumpers.
Ah, hiyo ni jacket ya fleece, ile manyoa, nimekwambia ile manyoa.
Jacket, tunazita tu jacket kwa sababu ziko na zip. Jumper ni kama hii.
Eh.
Fleece jacket unaweza funga Nikaribia hii ya huyu mzee ama ya huyu, zinakaribia kama hizi zetu pia. Haya, sawa my brother. Sasa tutapeana ingine. Haya, ninajua kitu kingine. Na si ni kali.
How much? Hujasema bei.
Na si ni kali. 6,500 peke yake. Twende haraka haraka tumalize.
Iko.
Iko 30 bales.
Approximately how many pieces?
But oh, pieces.
50, 56 to 60, to 60 pieces.
56 pieces. 56 pieces. Haya. Tangle skirt grade B. Kuna mwenye alikuwa anauliza grade B ya tango ni 9,500. Tunamalizia. Twende. Sasa ile ulikuwa unasema sasa. Yenye ulikuwa unasema tangle dress.
Skirt, skirt, skirt.
Skirts, sorry, skirts.
Kuna summer dresses.
Sasa hapa ni pale watu wanataka nguo ya yetu kabisa.
Summer dress sahii imeisha. Imeisha.
Mimi mwenyewe hata kwanza nimeona ndio ile kabisa. Ndio ile kabisa. 100 kwa 100 grade A men light jumper ndio hii light. Yako ilikuwa heavy eh? Yako ilikuwa light 6,500. Mnataka kuona venye inakaa? Kuanzia pande nimewazoea sana, hata tu nianzie huku. Hata nianzie na huku.
Tuambie skirt.
Eh?
Umesema skirt.
Sawa tena.
Tumeanza na tango
Tangle skirt.
Tangle skirts inaingia na 6,500.
Haina picha.
9,000, 9500, 9,500. Hiyo ni B. Hiyo ni B eh? Uandike B. B.
Sweta sijaona.
Haya. Sasa hata niwaletee seta. Men light jumper ndio tunaingia kwa zenyewe.
9,000.
Men light jumper. Hii ndio cheap mpaka mtashangaa. Onyesha hao. Uzuri ananisaidia kidogo. Na hapa hivi ninaona ma bed sheets. Ni bed sheets eh?
Hebu tuonyeshe hii.
Yes.
Bed sheets nitaonyesha. Hii kwanza ni kali.
Hizo ni duvet.
Hii hata mimi mwenyewe ni kali.
Kuna zingine uko nazo zenye ziko kwa catalog.
Na I wish hata ningevaa moja yangu.
Kama denim jacket,
Denim.
Hiyo ni kali.
denim skirt,
You have
Hiyo ni kali. Ule kijana ndio anaweza jua value ya hii.
jumpsuits. Jumpsuits hii imeisha.
Huyu. Huyu unajua anaweza jua value ya hiyo. Juu sana sana hizi
Elastic jeans. You know those jeans like the ladies jeans are the
Elastic or elastic, skinny jeans.
they have
officials, yes.
elastic.
Exactly.
Here.
Officials.
They don't have
Vijana wengi wale wanatoka shule saa hizi
Oh, hiyo sina.
they are elastic and then they are stretchy.
wakiandikwa kazi ya ofisi wanavaa hizi juu ya shati venye huyu mzee ameandika.
Nilikuwa niko na stretching jeans for ladies lakini imeisha.
So huyu mzee hata akitokea kwa barabara sana ametoka ofisi siwezi kataa.
Maybe container ambayo inakuja.
Haya.
Stretchy jeans
Stretching for ladies nauza 15,000.
My sister.
do they have elastic here or they have
Angalia elfu. Hata ni wa surprise.
Ziko stretcher, sijajua sasa. Ni stretcher lakini ukifanya hivi ni ina stretch.
Hata ni wa surprise, hata ni wa surprise bei. 6,500. Nipigeni makofi hapo bwana.
Nini hiyo?
Nini mnanyamaza hivyo?
Imetupita. Nini? Hiyo imetupita.
Mmeboeka. Hizo majumper, hizo men light jumpers.
Oh.
Yes.
How many pieces?
Zinaweza kuwa hizi juu ni light, zinaweza kuwa kitu kama
2 200, 200 pieces, 200 pieces.
200.
Yeah.
200 pieces eh? Yeah.
Na ni grade A.
Grade A. Grade A inakaanga mpya by the way eh? Sasa hii jacket nimeiona na nani? Ya mwisho. Hii ni kali sana. Ya 6,500 adult fleece jacket 6,500.
Ah? Romper iko, baby slipper iko.
Zinakaa hivi. Fleece jacket zinakaanga hivi.
Ah?
Sijui nani naona kama kona hii jacket. Sijui kwa nini naona kama kuna mtu alikuwa na hii jacket. Fleece jacket.
Kaa ni zile za shule, that is.
Hizi ni men.
Zile hood za shule.
Unaona wale men wanapenda kuvaa kaki? Wanavanga hizi juu. Men wanavaa kaki, wanavaa hizi juu. Na saizi mnajua hii December yote. Juu mvua itaisha lini? Karibia January.
So hii ni men eh?
Hii ni men.
How much?
Hii watu wanakula nao na kijiko 6,500. 6,000 adult fleece jacket. Fleece jacket.
Around how many pieces?
As long as ni fleece inamaanisha inafunguka.
50, 56.
Hii ni grade B ama ni
Ni grade hii ni grade A.
Grade A, grade A, grade A, grade A.
Grade A hii ni kali. Hii haiwezi simama kwa duka. Hii haiwezi simama kwa duka. Haya. Na by the way nilikuwa nitumie hata my brother, lakini hata sasa ndio nimeikumbuka hata duka 6,500. Haya. Sikizeni hapa. Scarves za wool. Scarves za wool. Hey, hapa mtakula na kijiko. Hapa mtakula na kijiko. Hizo scarves zinaweza toka pieces mingi. Ni 7,000.
Hizo ni gani?
Hii inakaanga kama sweta hivi.
Si mnaona siku hizi watu kukiwa na baridi kuna vitu watu wanawekelea huku. Lakini hizo za wool si kama hii. Zile za wool, wacha niwaonyeshe vile zinakaa. Very beautiful. Very beautiful. Zinakuwa zimechanganyika ladies and men. Ladies and men. Wale wa nguo najua wanaelewa zaidi, ndio sababu hata sionyeshi haraka.
Wale wangu najua wanajua zaidi, so sionyeshe haraka. Hizi wale wanafunikanga neck, wanafunika na hizi. So hizi zinaweza kuwa a lot of pieces. Hizi najua kuna mtu anauzanga, hata nitamuelezea hiyo. Haya. Sasa men overcoat. Si mnaona tuliona za ladies. Sasa overcoat za ladies zile ma trench coat za men. Kwanza ndio zinafanyanga men wanakaa handsome zaidi. Sasa kama mzee wako akwangi handsome, mbaie hii trench coat. Sasa
How much?
8,000.
Oh, bado 56 pieces.
Trench coats hizo 8K. Umvaie top ya black ndani, long ya black, kiatu mzuri, alafu umvalishe trench coat. Alafu na kama nywele ni ya brown kama yangu, nini ni ya brown, sema black, white. Umweke ile dye, anarudi kijana, hatutaki vijana tena. Sasa hii ni ya men. Acha nionyeshe vile zinakaa. Men wakifunga, wacha uniambie kama huyu jamaa si handsome. Angalieni tu mniambie huyu jamaa si handsome.
Eh, hiyo iko.
Unaona? Very handsome.
Grade 1 iko.
Grade hiyo ni grade A, my brother.
Eh?
Ni grade A hiyo men fleece jacket.
Eh, ni grade A. Nitakuonyesha, wacha amalize nitakuonyesha.
Grade A. Shilingi 8,000. Shika hapa. Hii no bali. Hii tunakula na
Inaitagwa nini hiyo?
Eh?
kijiko, yani unakula bila haraka.
Nitaweka kwa group kila mtu alafu nitawatumania price list kila kitu.
Mtaweka kwa group. By the way, Brenda, si tumejijenga na hawa watu. By the way, sisi kwetu sisi tumejijenga na hawa sana.
Sana kwanza.
Na saa zingine tunanyamazanga na vitu lakini tunajua tunanyamaza tu.
By the way, kuna
Lakini na watu hawakubali kuambia mahali hizi vitu zinatoka. Na sijui kama mmeng'ang'ana kusikia hiyo story. Mnang'ang'ana kuuliza mtu unatoanga wapi vitu, anakwambia enda Gikomba.
Mose, huyo jamaa wetu hapa anasema kuna kachupa ya maji.
Eh? Kuna kachupa ya maji? Sawa, thank you very much. Thank you very much. Kuna kachupa ya maji. Haya.
Ya soda ama maji?
How many we are? How many we are?
So
Brenda, hebu ona hii.
How many we are? Maybe there's four bottles.
Hebu ona hii. Ona hiyo. Hiyo ni fleece, hizi polo. Kama hii yenye nimevaa.
I think it will be okay. It will be okay.
Ah,
Mnaona kama hii yenye nimevaa?
lakini long sleeve.
Hii long sleeve eh?
Long sleeve, long sleeve.
Eh,
Long sleeve polo t-shirt. Mnaona wale watu wanakuwa na six packs?
Kama mimi.
Kama huyu.
Eh. Hizo eh.
Ndio hizi. So, long sleeves.
Aki Mose hujatuonyesha.
Unaona? Hii ni hot cake. Hii hata hakuna kuuliza. Hii hata niwaambie bei, hata kidogo mpigiwe na
Mose.
fungua kwanza hiyo vest unamtumia.
picha. Hata kwanza mpigiwe na picha na surprise.
Huwezi kula
Hizi vijana wenye wako na six packs kama mimi. Ona huyo anacheka.
Ni how much?
Ni shilingi 8,000.
Na iko na how many pieces estimate?
Hii inaweza kuwa baka na 150 to 200, eh?
200, 200, 200, yeah.
200.
200 piece.
Grade A. Ni grade A?
Yeah.
Yeah, grade A. Na zimebaki bale 4. Hiyo kama hauchukui saa hii tafadhali.
8,000.
8,000. 8,000.
ukiona
Unajua do you know ni pesa ngapi kule? Do you know ni pesa ngapi kule? 22,000.
Really?
Kai, unajua mpaka nikasikia 8,000.
Na hapa ni ngapi? Oh my. Times two.
Si ni sasa unaona kama nimekupatia juu najua venye una. Eh?
Ndugu tuma muongerere
Hapana.
Hiyo long sleeve ni inatoka
Mose.
Aki mimi my brother alisema
Mose, ndugu tuma muongerere.
Ah, hatuwezi.
inaanzia how many years?
Tuta maintain tu hiyo bei, tuta maintain hiyo bei.
matukogera haya yale mimi huongea nao kabisa.
Hatuwezi pandisha.
These are the reason why nimefanya nao karibu miaka 3. These people, so I know na ni hawa eh?
3 years ulikuwa bado na huku unatuambia.
Wase wa TikTok
Siko nawaambia
Kwa nini?
wanamwitanga hivyo.
sisi ndio tulikuwa tunaanza.
Ah.
Unauza bale?
Sisi tunauzanga vitu mingi sana hata si bales peke yake.
Eh.
Tuko na nguo, tuko na viatu, tuko na kitchen utensils, tuko
Eh.
Kitchen appliances.
na electronics.
Ziko.
Men heavy sweater yako. Unaikumbuka? Heavy sweater za men. Za men. Hallelujah. Mko sawa? 8,500. Hebu leta sweater. Ndio hii. Hizi sasa. Sasa hata hii si heavy sana. Hii hata hii si heavy.
Ile heavy.
Kulingana na yenye iko hapa hata zipelekani.
Hiyo ni
Lakini Mnaiona venye inakaa? Hii ni heavy kabisa. Hii hata si heavy, lakini hii iko hapo kwa light. Lakini kama hii iko kwa group ya light. Inakuja 8,500.
Takushika.
56 pieces.
8,500.
Sawa.
My sister, tuanze na wewe pale. Grade A.
Pieces 56.
No. Ni around
Pieces juu ni sote inaweza kuwa kitu kama 100 to 120 hapo pieces. 100, mostly 100. Wekeni hesabu, fanyeni tu hesabu na 100 pieces kama sijakosea.
85. Umesema 8500.
8500. Mpaka mtaconfusika kuchagua, si ndio? Sasa mnakumbuka zile pillows za tulikuwa tunasema zile za cushions, eh? Ndio hizi hapa. Ndio hizi hapa. Wale walikuwa wanauliza vile zinakaa ndio hizi. Sijui ndizo mnaitanga throw pillows za cushion. Hapa wanazitaka cushion pillows, eh? Unaona? Na already ziko na vitu ndani.
Let me see.
Yes.
Ndio hizi hapa nimezipata, siko nadhani nitazipata.
Wacha niangalie. Sawa, acha nione.
Iko yani iko complete. Haya.
Throw cushion ilikuwa 6500.
Ilikuwa 6000, good girl. Yeah, wewe ulikuwa kwa darasa. Haya. Na pillows, mnakumbuka zile pillows za kulalia pale hivyo karibu na mimi? Hapo. Haya, inakuja na 6000 peke yake, zinakaa hivi na ziko complete. Acha tu niwaambie tu kitu kimoja. Na I think mwenye pia atanunua hii inahitaji. Mwenye atanunua hizi nahitaji how many pieces? Nahitaji pieces. Nahitaji pieces kama pieces 5. Pillow. Hii inaweza kuwa na kitu how many?
50 to 45. 50.
50 to 45, hizo ni makubwa. Ni 6000 bell. Hii mwenye atanunua aniuzie, wanaita pillows. Pillows, just pillows. Pillows, sikizeni. Hii pillow si mnajua hii ni completely nini? Fiber. Hii ni complete fiber. So watu wanajuanga fiber. Mnaona hizo recliner, zile seat za kutoka ng'ambo. Recliner wanatumianga hizo ndio sababu izeeki. Ngozi ya juu inazeeka lakini ndani bado inabaki kuwa vile. Ni juu ya hizo. Hizi mingi ziko huku ndani ziko na cookies. So zikiwekwa hizo zinachapa haraka. Haya.
Hello.
Haya, haya.
Hmm?
Haya, haya, hapa kuna good deal. Sasa hapa haki yake msichanganyikiwe kama mimi, hata mimi nimechanganyikiwa.
Acha ni mix, kids mix.
Hata mimi nimechanganyikiwa.
Ni mix.
Hii.
Eh, light, light, sorry, ni light.
Mliona polo za men, eh?
Eh, baby light.
What?
Eh,
Hizi ni serious. Blouse. Ah, long.
hapana, nitakupangia tu vizuri, iko sawa.
Long. Kai, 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 zinakaa vizuri mpaka hata mimi mwenyewe nimeanza kuzimezea mate mapema.
Eh,
Sasa wacheni niwaonyeshe tu.
itawekwa ndani ya gunia.
Sasa uzuri mpaka bei iko hapa kwa list.
Jina itaandikwa ndani na nje pia.
Haya. Angalieni hapo.
Eh, sana sana. Hiyo usikuwe na shaka naye.
Angalieni hapo. My brother, matako iko fiti.
UK tunaiamini.
My sister, aki nimekusahau, kuja karibia tu hapa.
Eh,
Kuja nikupatie sasa hii priority. Kuja hapa nisikusahau.
sawa sawa.
Atuliniambia unaitwa baba nani?
So tutapandisha gari itafika ama kuna ofisi huko?
Ah, nani? Sister nani? Eh? Atunaitwa nani?
Oh, okay.
Peti.
Sawa sawa sawa.
Haya.
Haya haya.
Hizi nguo ni mrembo. Si unaona vile ziko mrembo kama mimi?
Ziko white peke yake.
Umeziita aje?
Eh?
Umeziita aje?
Ni white peke yake.
Sijui.
Hebu nione.
My brother ni white peke yake?
Ni every color, every color, every color.
Hebu tuone Mose.
Nawaletea hapo. Mnasikia hata patience yuko?
Thank you. Thank you.
Hii kama uko na dami unakula kukula. Wale wako uko na dami, eh? Wewe ebu una zingine unanipigia picha, eh? Unanipigia picha juu hizi.
Thank you.
Na hapa wanauza ndani pia?
Hii
Wanaleta ndani.
Hii ni polo t-shirt. Hii ni polo for ladies.
The ladies, eh.
Polo for ladies.
Haya, bei 6,000 peke yake. Kwanza sasa hivi mnapewa
Approximately how many pieces?
6,000 peke yake. Hey, 6,000 peke yake.
About 200.
6,000 peke yake.
Like how many pieces?
Ah, hii inaweza kuwa na mingi. Hii inaweza kuwa na mingi ya juu si mzito.
Si wamesema ziko color different, eh?
Ziko color different.
Hata flower.
200, about 200.
Pieces zinaweza kuwa 200 pieces.
Zote ni
Ati?
We, my brother,
Zote ni plain.
Ah, ziko na red, blue, black, grey, nini, alafu ina kitu kama fashion.
unavanga polo? Unanunuanga pesa ngapi? 5 so 6 so.
Na zote ziko na kola.
5 so 6 so.
Yeah?
T-shirt.
Round, round.
Hizi polo kwa mpya ni 6 so 5 so.
Round collar.
Na hizi ni UK, si China.
Hii yangu ni UK by the way. Hii yangu haijaizeeka.
Ni grade A.
Nimeivaa.
Poa tu, hamna shida.
Hii ni grade A.
Hiyo ni grade A.
Na short.
UK haizeeki. Unaona zile zetu za China zinavurutikanga, inaenda mpaka unakataa kuivaa.
Lakini hii ni long.
Bado ni mpya lakini ishavurutika, huwezi ivaa tena. So UK haivurutiki, inakanga kama hii yetu ya. Hii yangu saizi niko nayo for 6 good years. Na bado yeah. Na bado ilikuwa mtumba.
Inaweza patikana short sleeve.
Eh?
Inaweza patikana
Short sleeve mtaweka kwa list pale.
Next week. Itakuja next week.
Hii iko mix.
Next, ah?
Short sleeve.
Hii iko mix ama ni long sleeve pekee?
Long sleeve, long sleeve.
Long
Na short
Umesema how many
sleeve.
sleeve ni ngapi?
pieces?
200, 200, 200 pieces.
Nasema na short sleeve ni
Inaweza kuwa more than 220 around.
More than 200, yeah.
Na ikikuwa short sleeve ni the same price.
220. The same zinaweza kuwa kitu kama hiyo.
Same, maybe ina range hiyo price tu. Ina range.
6000 eh. Ni grade A, my brother.
Grade A.
Yeah. Grade A. Anorak jacket. Hii anorak jacket inavaliangwa by any person. Is a uniform jacket. Iko na huyu mzee hapa.
Unisex.
Unisex. Nimeiona na nani?
Si labda ni wewe.
Ah. Sijui kama ni huyu ako na hiyo. Hebu hii jacket, hebu rudi nyuma. Hiyo jacket yako nione. Nadhani ndio hizi. Zinakaribia kama hizi.
Bomba.
Zinakaribia kama hiyo, hii, hizo, hizi ziko hapa.
Nisaidie kufungue.
Ah, bas, ndio hii.
Eh, hivi hivi hivi.
Ndio hii. Hii ya huyu mzee. Ndio hii hapa.
Iko wapi?
Ala.
Ako wapi huyo mzee?
Inaitwa aje?
Inaitwa Inaitwangwa anorak jacket.
Anorak.
Eh?
Mwambie akuje hivi tumuone.
Eh.
Huyo mzee ni mgani? Oh, ni wewe.
Labda.
Oh, sawa.
Na kwanza mwacha kumuita mzee, huyo ni kijana. Si unaona huyo tunaweza uza tena.
Kijana. Sorry, sorry, sorry. How much?
Shika hii.
Ndio hii yangu, hiyo ni yako.
Si mimi nimekusaidia kufungua.
Size sasa ni hiyo ya huyo mzee.
Ni ya how much?
Hiyo. Sasa hizo lakini sasa design ya UK.
Ni ya how much?
Wale wanajuanga design za UK hazizeeki.
Leta huku tuone.
My sister, uko sawa? Uko sawa kabisa? Hii ni hot cake.
Mama ya watu
Haya.
Hello.
mimi ni mtu wa chai hata.
Nimeona kama ni tu sweta.
Hebu yako iko na mfuko hapa?
The two light ones.
Karibia kama hizo tu lakini.
Eh, hebu wacha niku. Ibrahim, hebu kuja ujibu hii swali.
Haya.
Hello?
Kwanza kwa trench coat yenyewe. Kumbe tulikuwa tunatafuta trench coat na uko nayo yenyewe kabisa.
Baby light.
Kwanza yako ni ile ya DCI. Haya.
Light.
Mnataka kusikia bei? Haya. Leteni hiyo kitu niwaambie bei.
Mose, karibu tunamaliza ama?
Hiyo ndio line ya mwisho, hakuna ingine zaidi ya hii. We, kuna mtu alikuwa ameniitisha vitu kama hizi ma bed sheets, eh? Haya, sawa. So twende haraka haraka badala ya kushinda nikiwaonyesha.
Hujasema bei.
Sweater
Hujasema bei.
Bei. Sawa. 8000.
How many pieces?
Hizi zinaweza kuwa kitu kama hiyo, ni kama tu kwa jackets. Ukiangalia kwa jacket zinakaribia, ziko kwa bei tu moja.
56.
Yeah. Zinaweza kuwa karibia hiyo size. Haya, twende kwa adult blanket. Haya, blanket najua ilikuwa na wateja. Adult blanket zimebaki bale 4 na ni 13,000. Hizo twende haraka haraka.
Which kind of blanket?
Hizo sitakaa.
Blankets tu za kawaida ama?
Yeah, blankets za kawaida. Blankets, blankets, blankets. Blankets ni 13,000. Haraka haraka 13,000 blankets. Haya, bed sheets. Hapa najua nilikuwa na mtu anashinda akiniuliza bed sheet, bed sheet, bed sheet.
Hello.
Ah, bed sheet 15,000.
Umefail?
Wacha nikuonyeshe vile zinakaa.
Cream bela ma.
Aha.
Hii ni safi kabisa. Grade A. Mali safi.
Yeah.
Yeah, ndio nimeconfirm later.
Bed sheets.
Nikaona ni hiyo.
UK ni tofauti, eh?
That's why nimekutumia message before we go ahead.
UK ni tofauti. Chinese unaona kakimaliza mwezi mwaka moja ukimea tu kucha hivi.
Eh, haina shida, nitakurudishia alafu si utangoja mpaka hiyo wakati. Ama unaonaje? Nikulipie ushikiwe?
Hizi zinaweza kuwa sijui, tutaambiwa tu saa hizi.
Mm.
Hizi sitaweza kuambia. Blanket.
Ah,
15,
Shika.
usichanganyikiwe.
15, 15.
Blanket.
Around 65.
Oh, ikikaa.
Ah, hizo ni bed sheets, sorry, bed sheets.
Huh?
Bed sheets.
Aha, hebu fikiria tu alafu nipigie.
Hii ni duvet, hii ni duvet.
Hizi ni bed sheets zinaonyesha saa hizi.
Hii pia ni duvet. Ha?
Bed sheets. Hizi bed sheets zinaweza kuwa mingi lakini siwezi jua, maybe 100 kitu kama hiyo.
Maua saizi imeisha, maybe next week. Next week.
Na are they flannel bed sheets or the
Bed sheets zinaweza kuwa how many pieces?
65 to 70.
kawaida bed sheet?
Anorak 8000.
Bed sheets amesema ngapi?
Ni ngapi bele ngapi hapo?
Elfu bel.
Bed sheet, are they flannel or kawaida?
Bel za ziko?
Bell ziko.
Excuse.
Ziko.
Excuse. Bed sheets, are they
Na blanket.
Ziko eh?
flannel bed sheets or the normal?
Huyo atakwambia juu hajaandika hizo bills.
Oh, cotton bedsheet.
Cotton.
Ha, tunaenda the next. Next ndio tumaliza kwa sababu hata naona kuna mwingine hapa anasema tumechanganyikiwa.
15.
Approximately how many pairs?
Na picha ya blanket utuonyeshe.
Haya, apron.
65 to 70 hapo, 65.
Blanket hajaweka lakini nikiipata nitaiweka. Haya, apron za kupika haraka haraka, apron za kupika haraka haraka. Hiyo nitaonyesha mtu haraka haraka hata kama uoni. Tutaona baadaye. Apron za zinakaa hivyo. Apron. Apron before mkiendelea kuona niwaambiange bei 8,000 bale mzima. Hii inaweza kuwa mpaka na 400 pieces. Sasa niweke venye mtaiona vizuri. Haya. Apron zinaweza toka mpaka 400 to 500 pieces. Aprons. Wale machef unaweza supply kwa shule, unaweza supply kwa hoteli, unaweza supply kwa super wale wanafanyanga chefs na hizo vitu zingine. Apron inaendea na shilingi 8,500. Haya, haraka haraka twende the next. Ninaenda kumalizia sasa. Mnajuanga bathrobes?
Mi naona Yuda
Bathrobes, mnajuanga bathrobes eh?
na amefika kwa
Oh, nani?
Bathrobes adult
gate.
Gate gani?
ni 9000 beli mzima.
Nilikuwa nalileta
Bathrobes zinakaanga hivi.
Okay.
kwa nanunua, sijui kama kuna problem nimwambie
Imagine sasa hii hata mtu tu ametoka bafu. Wewe mtu ametoka bafu akikaa hivi.
ni akuje
Eh?
Tamuita tu hiyo siku.
yeye anasoma.
Ni sawa.
Eh? Anakanga snack. 9,000 eh? 9,000 wacha niwaletee.
Pieces.
9,000 only. 9,000 only.
Mohammed. Bathrobe pieces.
Bathrobe. Bathrobe around
Bathrobes. Hii inaweza kuja juu ni mzito, inaweza toka to 80 80 to something eh?
sijajua hiyo, sijajua ni approximate. Maybe nitampigia mama ambaye anakaa
Inaweza toka around 80 pieces to around 80. Wekeni 80 to 100 pieces hapo. Ai, hapana, hii inaweza toka wekeni 80 to below 100.
Hello.
Juu hizi unajua ni top and ni juu na chini eh?
Yes.
Haya, tumetoka kwa hizo nguo tumemaliza.
Sorry?
Unajua tunaenda ya mwisho nini? Toys.
It's to seven.
Hizi toys ziko hapa.
Yes, 7,000 yet sweaters.
Duvet za watoto na bed sheet za watoto.
It is very nice.
Bed sheet nadhani sikuwa
blanket,
Kako sawa.
nimeisoma pale mwanzo.
baby blanket, iko baby blanket
Hujasoma bado. Hata mimi nangoja kuangalia.
Kwa watoto ndio tulianza na kuo.
Kako sawa.
Hata zile mavitu zile.
Zile toys.
13,000.
Toys per kg, 500 per kg.
Ikuje.
Ate?
500 per kg.
Oh, inapimwa na kg.
Today kuna
Haina
So unakuja unaekelea
offer.
shida, haina shida kabisa.
pale.
Mwambie today kuna offer ya 450 per kilo.
Iko sawa.
Ah.
450.
Bas.
Hard toys.
Mix.
4 toys.
Mix.
450 per kilo.
400, lakini sikizeni tu.
You mix them.
Ah?
Sikizeni.
You mix.
Sawa sawa sawa.
Ni ofa ya leo.
Unachukua zile
Na pia
Ni ofa ya leo
ambazo unataka.
Ifike kilo.
peke yake.
kuna tulongi twa kids.
Per kilo, per kilo.
Hii ni hard toys.
Whole bag is how many kg?
Jeans, longi za kids, jeans na kaki.
Toys hiyo bag bei 500 per kg. So unaekelea kwa mashini.
Na hii bag ni kama
Niko na
Na hii bag ni kg ngapi?
hii ni kama kg ngapi hiyo?
13,000.
Hii inaweza, hebu nikwambie, mimi najuanga hizi kwa sababu nimeziuza
Eh,
14 kilo, 15 to 17 kilo.
sana.
Oh, this one 15 17.
15 to 7. Hapana, hii ni less.
Lakini unafanya, lakini unaweza fanyiwa,
Hii ni kitu kama 6,000. Hata si 6,000.
itakuwa inaingia.
Hii ni kitu kama 5,500 hapo.
tunaweka mpaka kwa machine ndio tujue ni how many. Inaweza toka hata kilo 10, kilo
Nitapeana hii namba yako uongezwe kwa group.
Hii ni 6
12.
Uko WhatsApp na hii namba?
kgs hapo. Hii ni kitu kama ya 9 kgs.
Sawa sawa. Haya, poa, karibu.
Hii ni 6 kgs. Bila hata kuhesabu. Hii ni 8 kgs. Zinaendanga hivyo, so unapiga times 500. Hii ni 10 kgs.
Na inafunguliwa inakuwa assorted ama
Eh?
No.
Ah, hazifunguliangu, zinakuanga hivyo.
Oh, una choose, una choose. Wewe ndio una choose the one that you
Inakuja
Hapa kitu yote ukifungua, hapa kitu yote
want. Gunia.
Na sasa na wakigawanya
ikifunguliwa hazigawanyangwi.
nasema sema baki.
Paka, yani ni hii bale unaekelea pale, unahesabu times 500.
Per kilo
School bags.
imeisha sasa.
Hizo zimeisha, lakini najua uende pale uandikishe pale mbio mbio. School bags zinaweza kuwa kitu kama school bags sio expensive sana.
Zinaendanga na
School bag inachezea hapo 10,000, 10,000 hapo.
10,000 hapo.
Na traveling
Inachezea around 10,000. Aki
Ah?
bag.
kai, unasikia?
Iko na traveling bag,
Na iko na how many pieces?
Imagine.
school bag peke yake ni 10,000.
Na huko ni 17.
Oh, iko mixed.
Na iko na how many pieces, Mohammed?
Ndio hivyo, wacha tuone kwa container kama
Huko kwa 18 17.
45,
ziko. But lakini
Inakuwa mixed traveling na
ukiestimate hiyo 45 kg na juu si kitu kubwa, ipe 100 na.
no, school bag peke yako, traveling tunauza
Na kule ni 17,000.
Na huko ni 17.
ni around 9,000.
Hata acha hivyo,
Hapa kitu
Hebu muulize
Lakini zile za gunia around
China ni 15.
China ni 15,000.
Eh?
25 kilo to 30 kilo.
exactly how many pieces?
School bags. School bags zinakuanga kitu kama 80 to 50 pieces.
Ah?
Si ndio? Juu ya ule nani
School bag.
Hiyo yake ikuwa bale, ilikuwa hii ile gunia.
Oh, ah, ile ilikuwa ya 29 pieces.
Gunia
Eh, ilikuwa ile ya gunia ya 20 kgs.
Ile ya gunia 20 kgs eh?
huwa
Kuna gunia za 20 kgs na kuna gunia za 45, lakini wanadina sana sana 45 eh?
So 45 iko sawa.
Na unasikia ni 20 kg na ni 13K.
China ni 20 kgs ni 13,000. Ilikuwa 13?
Eh, 13K.
13,000 na ni 20 kgs. Na hiyo ni China. Ya, wacha niwaambie, nyinyi msipo sahihi kutajirika. Roho wa maskini anatembea.
Kuna round neck.
Tumemaliza.
Tumemaliza?
Kuna round neck t-shirt.
Round neck next container, yeah, next week.
Bed sheets za watoto. Next container.
Zinakuja?
Inakuanga how much?
Bedsheet za watoto?
Hmm?
Around number 2 ni number 2 tunauza 10.5.
Eh, sasa naweza maliza. Number 703 130. Oh, umemaliza?
Mose ngoja.
Sawa, endelea.
133 113. Shika.
Mose, ngoja kidogo.
Eh? Sawa, sawa.
Unasemaje boss?
Ah,
0703
Hmm?
round neck ni next container ambayo
Ah.
0703
inakuja ni next week.
Yeah.
Next week, eh?
Sasa nitaweka kwa group
133 113.
133 113.
then wakati ambapo container inafurika mnakuwa hapa.
Hebu chukua ka video kadogo hapo ka TikTok.
So hiyo itakuwa kama how much?
Enda TikTok nichukua ka.